TV.
Naam, kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV. Karibu katika ulimwengu wa habari. Na habari kuu usiku huu ni wito watolewa kwa vyombo vya habari kushirikiana na serikali katika kuelimisha jamii kuhusu historia ya mashujaa nchini. Katika habari za kimataifa, Hamas imesema inajibu pendekezo la Israel kuhusu kusitisha mapigano kwa siku 60 huko Gaza. Na katika michezo, Kabudi atoa ufafanuzi ufunguzi michuano ya CHAN. Naam, hujambo mtazamaji wa Sky TV, karibu katika ulimwengu wa habari. Mimi ni Mariango Mugeta. Maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa yatafanyika ambapo naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko ametoa wito kwa vyombo vya habari kushirikiana na serikali kuelimisha jamii kuhusu historia ya mashujaa hapa nchini. Florian Given ana undani wa taarifa ifuatayo.
Daktari Biteko ametoa wito leo Julai 24 katika uwanja wa Mnara wa Mashujaa uliopo mji wa Serikali Mtumba jijini Dodoma mara baada ya kukagua maandalizi ya maadhimisho ya siku ya Mashujaa. Amesema maandalizi ya maadhimisho ya siku ya Mashujaa yanaendelea vizuri na mgeni rasmi katika tukio hilo anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameongeza kuwa katika siku ya maadhimisho kuanzia saa 3 asubuhi kutakuwa na gwaride rasmi la heshima litakalofanywa na vikosi vya ulinzi na usalama.
Niko hapa leo kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya Mashujaa kwa ajili ya kuangalia maandalizi na kuwapa taarifa rasmi kuhusu tukio hili muhimu la kitaifa. Kama ilivyo kawaida, kila mwaka tarehe 25 Julai tutakuwa na maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kumbukumbu ya Mashujaa ambayo yatafanyika katika uwanja wa Mnara wa Mashujaa uliopo mji wa Serikali hapa Mtumba, Dodoma. Mgeni rasmi katika tukio hili atakuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku hii maalum kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaenzi na kuwaheshimu mashujaa wetu waliotoa maisha yao, nguvu zao na sadaka zao kwa ajili ya uhuru, amani na maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo itakuwa siku muhimu sana kwa taifa, siku muhimu sana kwa nchi yetu, lakini siku muhimu sana katika kujenga uzalendo wa nchi yetu tunapowakumbuka mashujaa wetu hawa ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuiletea heshima nchi yetu. Sababu hiyo tutawakumbuka mashujaa wote waliopoteza maisha yao katika uwanja wa vita, wale waliostaafu baada ya kulitumikia taifa kwa uaminifu, na wale waliopata majeraha katika kulinda nchi yetu kwa nguvu zao zote. Leo kwa kweli tulikuja kuona rehearsal, tumeona matayarisho yote yako tayari. Naomba niwapongeze sana kamati ya matayarisho chini ya waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, katibu mkuu, lakini na jeshi. Wamekuwa na maandalizi hapa ya siku nyingi sana, kama mngekuwa mnaona hapa. Nia ni kuifanya siku hii iwe siku nzuri kwa ajili ya kutoa heshima kwa mashujaa waliopigania nchi yetu.
Maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa hufanyika kila mwaka Julai 25 kwa lengo la kuwakumbuka mashujaa waliopoteza maisha yao katika uwanja wa vita. Kutoka Dodoma, Florian Given, Sky TV.
Naam, asante sana Florian Given kwa taarifa hiyo. Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso ametoa maagizo kwa katibu wa wizara na makubaliano ya kiwanda kinachozalisha mabomba kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa maji wa Mtoe, ikiwa ni hatua ya haraka kutoa changamoto ya upatikanaji wa mabomba katika eneo hilo yatakayotumika kwenye kilomita 36 za mradi huo. Upendo Kibetile ana undani wa taarifa ifuatayo.
Ametoa agizo hilo kwenye ziara yake ya kikazi mkoani Mbeya alipotembelea na kujionea maendeleo ya ujenzi wa mradi huo chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Mbeya, ambapo alibaini changamoto ya ulazaji wa mabomba na kutaka ubunifu wa haraka ufanyike.
Kazi imefanyika, kazi nzuri, kazi inavutia, kazi ya viwango. Changamoto yenu nimeiona ni juu ya ulazaji wa mabomba. Hapa lazima tufanye kazi kwa utofauti kidogo. Lazima tuwe wabunifu, lazima tubadili modality ya utendaji katika huu mradi. Kivipi? Kwamba tukisema tusubiri kwa mwenendo huu tunaotaka kwenda, tutachelewa juu ya utekelezaji huu mradi. Nikuombe Katibu Mkuu na nikutake tuone kiwanda ambacho kinazalisha mabomba juu ya ujenzi wa mradi huu. Nimezungumza hapa ni kilomita 30 na ngapi? 36. Tuone namna ya kukaa naye na kuingia MOU baina ya kiwanda pamoja na mkandarasi. Ikiwezekana kiwanda hicho ambacho kiweze kuzalisha mabomba yote ambayo yanahitajika katika huu mradi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Mbeya CPA Gilbert Kayange amesema mradi huo unaenda kuweka mageuzi makubwa kwani utazalisha zaidi ya lita milioni 100, huku mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa akimwomba waziri utekelezaji wa haraka kwenye miradi mingine 15 ya maji iliyo chini ya RUWASA.
Mheshimiwa Waziri, mradi huu unaenda kuleta mageuzi makubwa. Kwanza utatuongezea uwezo wa kuzalisha maji kwa hiyo takribani lita milioni 117 kwa siku, lakini pamoja na hayo utatuwezesha sisi sasa kuweza kusambaza maji hayo na kuweza kuwafikia wananchi kwa zaidi ya 90%. Na kwa kufanya hivyo tuna imani kwamba maisha ya wananchi wa jiji la Mbeya na maeneo ya jirani sasa maisha yao ya kijamii na kiuchumi yataenda kubadilika na kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia muda mwingi katika kuzalisha mali zaidi ya kuhangaika na kutafuta huduma ya maji.
Nikuombe kwenye taasisi yako ya RUWASA kuna maeneo mengi ambayo yanahitaji attention. Nikuombe kwa niaba ya wanambeya, miradi tunayo karibia 15 ambayo iko katika hatua mbalimbali, naomba nayo uipe jicho la kipekee, angalau wananchi wetu kule waendeleze ili tabasamu la Mama Samia wakiwa wanapata maji safi ya kunywa pamoja na matumizi yao pamoja na mifugo. Nikuombe hili ulichukue Mheshimiwa Waziri, kwa kasi unayoenda nayo tuna imani kubwa Mbeya inakwenda kumaliza tatizo hili. Tunaamini hatutakuwa na deni kwenye swala la maji.
Naye mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Mbeya Edna Mwaigomole akatoa shukrani kwa serikali kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji, huku mmoja wa wananchi akionyesha kufurahishwa na miradi hiyo.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuidhinisha fedha nyingi ambazo zimesomwa kwenye taarifa na mkurugenzi wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanawafikia wanambeya wote.
Tunafurahi sana kutuletea mradi huu kwa kuwa na sisi tunanufaika, kwa sababu hiki kijiji kina shule ni mpya inayoanza saa hizi kufungulia mwezi wa kwanza, haina maji. Tunategemea haya maji tutapata na sisi, hiyo shule itakuwa na maji.
Kiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Naam, asante Upendo Kibetile kwa taarifa hiyo kutoka jijini Mbeya. Kero ya usafiri wa mabasi yaendayo kwa haraka jijini Dar es Salaam maarufu kama mwendo kasi inatarajiwa kuwa historia baada ya serikali kuingia ubia na sekta binafsi itakayoingiza mabasi zaidi ya 300 kuanzia mwezi ujao. Nora Damian ana undani wa taarifa ifuatayo.
Nitumie nafasi hii kwanza kuwaomba radhi sana Watanzania ambao wanatumia mabasi yaendayo kwa kasi.
Huduma ya mwendokasi jijini Dar es Salaam ilianza rasmi Mei mwaka 2016 ikitazamiwa kuleta matumaini makubwa kwa wakazi wa jiji hilo kwa kupunguza adha ya msongamano. Hata hivyo, katika siku za karibuni usafiri huo umekumbwa na changamoto ambazo zinachangiwa na uchache wa mabasi ikilinganishwa na idadi ya abiria wanaohitaji huduma hiyo na kusababisha msongamano mkubwa wa watu vituoni, hasa katika njia ya Kimara, hatua ambayo imemlazimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kufika na kujionea hali halisi.
Nitumie nafasi hii kwanza kuwaomba radhi sana Watanzania ambao wanatumia mabasi yaendayo kwa kasi. Radhi yangu hii tunawaomba kwa sababu tumeona baadhi ya clips ambazo baadhi ya wananchi wanaingilia madirishani, wanakanyagana, lakini pia baadhi ya magari yanaonyesha mvua inanyesha na watu wameshika miavuli ndani ya mabasi. Adha zote hizi zimepokelewa kwa mikono miwili na wizara inayohusika na masuala haya, lakini adha zote za Watanzania zimepokelewa kwa mikono miwili na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na adha zote hizi zimepokelewa na kuanza kufanyiwa kazi kwa haraka. Mabasi yaliyokuwepo awali yalikuwa ni karibu 200, lakini mpaka sasa yanayofanya kazi ya karibu 60 na ambayo yanaendeshwa na mtoa huduma ambaye anaitwa UDART. Kwa ujumla ni kwamba performance bado haijawa nzuri sana kwa Watanzania kiasi kwamba kumekuwa kuna malalamiko makubwa. Sasa kilio hiki kimepokelewa kwa mikono miwili kama ambavyo Watanzania wenyewe wamekuwa kilia. Kilichofanyika sasa ni kwamba DART na TAMISEMI kwa ujumla wameanzisha utaratibu mzuri sana ambao ni utaratibu wa kiushindani katika kutoa huduma kwenye miundombinu ya DART. Tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Transda, na huyu Transda kwa sasa anatakiwa kuingiza mabasi 177 mapya. DART pamoja na wizara kwa ujumla wamepata au tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Moffat. Anatakiwa kuleta mabasi 200 kwenye barabara hiyo, magari yenye mita 18, magari marefu, magari ambayo yatatumika kubebea abiria. Tayari kuna mabasi 99 ambayo yamekwisha pakiwa, mabasi ambayo yatatumia mfumo wa CNG kama mfumo wa gesi katika mabasi haya. Na mabasi hayo 99 tunategemea yawe yamefika hapa tarehe 15 ya mwezi wa 8, na kwa mantiki hiyo maximum mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 magari haya yatakuwa tayari yamekwishaanza kufanya kazi kwa njia hii ya Mbagala, na tayari wananchi na adha nyingi zitakuwa zimekwisha pungua kwa kiasi kikubwa sana.
Naye mkurugenzi wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART Dr. Athumani Kihamia ameeleza namna walivyojipanga kukabiliana na changamoto mbalimbali za usafiri huo.
Tumetafuta suluhisho la kudumu. Suluhisho la kudumu ni kutafuta watu ambao watatuwekea haya mabasi kwa wingi ule unaotakikana. Zimefanywa study, zimefanywa hizi upembuzi mwingi na kugundua kwamba hapa yawe mabasi mangapi na yapite kwa muda gani na wakati gani. Kwa hiyo hiyo hasara ndio tunaikimbia sasa kwa kuleta mabasi mapya na ambayo pia ni mengi kwa kiasi kinachotakikana katika kila barabara husika.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Naam, asante Nora Damian kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Sky TV, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari, na miongoni mwa habari tulizo nazo ni pamoja na jeshi la polisi limewatoa hofu wananchi juu ya taarifa ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mabaki ya viungo vya binadamu kudai kukutwa eneo la Magole Mpiji, kuwa tukio hilo ni la zamani miaka 11 iliyopita. Karibu tena mtazamaji wa Sky TV katika Ulimwengu wa Habari. Mimi ni Mariango Mugeta. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewatoa hofu wananchi juu ya taarifa ambayo imesambaa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kuhusu mabaki ya viungo vya binadamu kudaiwa kukutwa katika eneo la Mpiji Magoe jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amesema taarifa ya tukio hilo ni ya zamani miaka 11 iliyopita na imetolewa ufafanuzi wake Julai 22 mwaka 2014 na aliyekuwa kamanda polisi wa kanda maalum kwa wakati huo. Tupate taarifa zaidi.
Hivi karibuni imeonekana kuwepo kwa taarifa zinazosambaa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii yenye lengo la kutengeneza taharuki na hofu kuwa ipo taarifa ambayo inaonyesha kuwepo kwa mabaki ya viungo vya binadamu kudaiwa kukutwa eneo la Magole Mpiji, Dar es Salaam. Ukweli ni kuwa taarifa ya tukio hilo ni ya zamani na yapata miaka 11 tangu taarifa hiyo itolewe rasmi na ufafanuzi wake na aliyekuwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2014. Taarifa hiyo kwa wakati huo, kwa kifupi, ilieleza kuwa watu wanne wakiwemo madaktari na wataalamu wa chuo Cha madaktari na tiba na teknolojia cha IMTU, yani International Medical Technological University, kilichopo eneo la Kunduchi, Dar es Salaam. Watu hao walikamatwa baada ya kuwa umefanyika uchunguzi wa polisi ambao ulihusisha pia wataalamu wa Wizara ya Afya, lakini ofisi ya mkemia wa serikali na mamlaka zingine za kisheria. Na katika uchunguzi ilibainika kuwa eneo la bonde la Mbezi Mpiji Kinondoni ilionekana baadhi ya viungo vya miili ya binadamu, na baada ya kufanyika kwa uchunguzi na mamlaka ambazo nimezitaja, iligundulika kuwa viungo vile vya binadamu vilikuwa vimetolewa kwenye maabara ya mafunzo ya chuo cha IMTU na kwenda kuvitupa eneo lile kinyume na sheria au taratibu, baada ya kuwa vimetumika kwenye mafunzo kwa vitendo vya wanafunzi pamoja na walimu na wataalamu wa chuo kile. Watuhumiwa hao ambao walikuwa ni madaktari na walimu na wataalamu wa chuo kile walifikishwa mbele ya mahakama kwa hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Kinondoni wakati huo, ambaye alifahamika kwa jina la Kwei Rusema, na wakili wa serikali aliwasomea mashtaka aliyefahamika kwa jina la Magoma Mtani. Watuhumiwa hao walisomewa mashtaka kuhusiana na swala hilo la kutupa viungo hivyo eneo lile kinyume na sheria na taratibu ambazo walikuwa wakifanya mafunzo katika chuo hicho kwa kutumia maabara ya chuo kile.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Jabiri Makame ametoa wito kwa wananchi wa mkoa huo kuepuka kudanganyika na mtu yeyote atakayehamasisha vitendo vya uvunjifu wa amani hasa katika kipindi hiki kuelekea katika uchaguzi mkuu. John Kiango ana undani wa taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Itumba wilayani Ileje mkoani Songwe, Mheshimiwa Makame amesisitiza umuhimu wa kudumisha amani na utulivu, akieleza kuwa uchaguzi ni haki ya kikatiba ambayo ni lazima iheshimiwe.
Usiwe chanzo cha kutufarakanisha. Kwa usikubali kumsikiliza mtu yoyote anayekuambia uvuruge amani eti kisa uchaguzi. Uchaguzi utapita, lakini nchi yetu ya Tanzania itaendelea kubaki. Kwa hiyo twendeni tuilinde Tanzania yetu, tuilinde Ileje yetu, tuilinde kata yetu, tuilinde kijiji chetu ili tuweze kufanya shughuli zetu za maendeleo. Amani ikivurugika, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya shughuli za maendeleo. Tumekaa hapa tumetulia ni kwa sababu tuna amani.
Aidha, Mheshimiwa Makame amewahakikishia wananchi kuwa uchaguzi utafanyika kama ulivyopangwa kwa mujibu wa katiba na kwamba maandalizi yake yanaendelea.
Uchaguzi mkuu kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu, kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuchagua wabunge, lakini hali kadhalika kuchagua madiwani. Maandalizi ya uchaguzi kupitia Tume Huru ya Uchaguzi yanakwenda vizuri. Lakini kwa upande wetu kama serikali, tungependa kuhakikishia wananchi kwamba uchaguzi wa mwaka huu utafanyika, kwa sababu ni takwa la kisheria na ni takwa la kikatiba. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila baada ya miaka 5 kutafanyika uchaguzi mkuu. Kwa ni wajibu wetu sisi wananchi wa Ileje kuweza kujiandaa kushiriki katika uchaguzi.
Nao baadhi ya wananchi wilayani humo wameeleza jinsi walivyojiandaa katika kushiriki uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.
Kipindi cha uchaguzi. Nchi hii ni mali yetu, Tanzania ni yetu, kila kitu kiende kwa amani. Wale wanaoleta fujo wasifanye hivyo, kwa Tunaopata shida ni sisi wakina mama, vurugu zikianza, wakina mama sisi hatuelewi kwa kukimbilia, kwa sababu tumezoea nchi hii ni amani, ni ya upendo, ya mshikamano vizuri. Ndio maana nchi zingine zinaipenda Tanzania kwa sababu ni nchi ya amani.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Naam, asante John Kiango kwa taarifa hiyo. Jamii imetakiwa kuendelea kuwekeza kwa dhati katika rasilimali watu, hususan wanawake wa vijijini pamoja na wabunifu wachanga kwa kuwawekea miundombinu wezeshi ya sayansi pamoja na teknolojia, uhandisi pamoja na utafiti, hatua ambayo inaelezwa kwamba itasaidia kujenga kizazi cha wabunifu, watafiti na viongozi wa baadaye watakaokidhi mahitaji ya ukuaji wa teknolojia hapa duniani. Amina Ngahewa ana undani wa taarifa ifuatayo.
Rai hiyo imetolewa na Profesa Maulilio Kipanyula ambaye ni makamu mkuu wa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela wakati wa mbio za Nelson Mandela Marathon zilizofanyika kwa mara ya pili jijini Arusha, ambapo zaidi ya washiriki 2000 kutoka ndani na nje ya nchi wameshiriki.
Ni vyema pia tuendelee pia kuwekeza kwa nguvu zaidi katika rasilimali watu na miundombinu mahususi ya sayansi, teknolojia na ubunifu na utafiti kwa lengo la kujenga kizazi cha wabunifu na watafiti na viongozi katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, bila kuwasahau wasichana na wanawake, hasa wale wa vijijini, kuwekeza kwa walimu wa sayansi mashuleni na wabunifu wachanga, kwa Kiingereza wanaitwa grassroots innovators, ili hao wote washiriki kwenye mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Naye mkuu wa wilaya ya Arumeru Mwinyi Mwinyi anatoa rai kwa chuo hicho katika kuendeleza mbio hizo ili ziweze kuwaibua wasichana na wanawake wengi watakaoshiriki katika sayansi na teknolojia inayoendelea kukua duniani.
Mbio hizi kwa mwaka huu zimebeba ujumbe wenye kauli mbiu inayosema jitihada kwa sayansi, hatua kwa mafanikio, ambazo zinalenga kuhamasisha ushiriki wa wanawake na wasichana katika kuchukua masomo ya sayansi na teknolojia, uhandisi na hisabati. Hivyo basi, ndugu zangu, kama kauli mbiu ya mbio hizi, kwa dhati kabisa napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza sana chuo chetu hiki na kuwatia moyo kuendeleza juhudi hizi za kuunga mkono ushiriki wa watoto wa kike katika sayansi.
Washiriki wa mbio hizo wakiwemo viongozi wa chama cha riadha mkoa wa Arusha wanabainisha umuhimu wa mbio hizo kwa kizazi cha sasa na baadaye, hususan katika kuendelea kuibua vipaji na kuendeleza wachezaji wa kimataifa wanaoshiriki mashindano mbalimbali duniani.
Mbio hii imeenda imegusa watoto wadogo, na sisi lengo letu kubwa sana ni kulenga kule kwenye watoto wadogo, kwa sababu hasa tunataka kwenda kuwapata wakimbiaji wazuri wa siku zijazo kama kina Simbu na kina Gea. Lakini vile vile wamelenga kwenye watu wenye mahitaji maalum, kwa maana ya kwamba kuwepo na mbio za walemavu, na leo tumeona walemavu kutoka maeneo mbalimbali nchini wameshiriki kwenye mbio hizi na wamepata zawadi mbalimbali, lakini vile vile wanariadha wetu wale professional katika mbio za kilomita 10 na kilomita 21 ambao hawa wanariadha wanajiandaa na mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Sisi kama CRDB hapa tuko kwa mdau, lakini pia tumekuja kuwaunga mkono na kukaribisha jamii ambayo imeweza kushiriki hapa kwenye marathon ya CRDB ambayo inategemea kufanyika tarehe 17 mwezi Agosti pale jijini Dar es Salaam.
Mchezo ni mzuri, kwanza unaimarisha afya, mifupa, magonjwa upati mara kwa mara.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Naam, asante Amina Ngahewa kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu habari, tamati ya habari za kitaifa. Mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaungana katika habari za biashara na uchumi, ambapo huko tunaenda kuungana naye Godliness Gaspar.
Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya heka heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 336199 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya heka heka, tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie. Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine ni Central Apartment.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Wafanyabiashara wa soko la Majengo wameeleza matumaini yao makubwa ya kupata faida na kukuza kipato chao katika msimu wa sikukuu ya wakulima Nane Nane. Wakizungumza na Sky TV, wafanyabiashara hao walisema kuwa kipindi hiki huleta idadi kubwa ya watu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, hivyo kuwapa fursa kufanya biashara kwa wingi.
Naitwa Musa Peter Ibrahimu, ni mfanyabiashara wa soko kuu la Majengo. Tuko hapa tunashushia ndizi na viazi. Tumejipanga kwa ajili ya Nane Nane kwa sababu Nane Nane ya safari inaonekana itakuwa pambe sana, tofauti na Nane Nane 60. Kwa kama hivi mnavyoona maandalizi ya Nane Nane, kwa sababu watu watakula sana ndizi mzuzu, viazi, ndio maana tumezitundika hapa ili tusitoe tarehe ambazo zinasogea sogea mbele. Kwa hiyo tuko pamoja kwa ajili ya Nane Nane.
Walisema ongezeko hilo la wateja huchochea uuzaji wa bidhaa mbalimbali, jambo ambalo linaimarisha biashara zao. Wameeleza kuwa msimu wa sikukuu huibua hamasa ya ununuzi wa bidhaa za aina tofauti tofauti, ikiwemo vyakula, mavazi na vifaa vya nyumbani.
Tunapenda sana Nane Nane kwa sababu kunakuwa kuna biashara nyingi sana. Yaani sisi wote tunahamia Nane Nane, na maana hapa tunafunga mabanda. Tunaandaa mapresi kwa Nane Nane, tunagongelea kwa muda. Ikiisha ile shughuli tunaachana, tunarudi kwenye biashara. Kwa Nane Nane tunaifurahia sana. Fursa ndo kama hivi, maana hizi ndizi hapa sasa hivi hapa hizi tunaziandaa kwa ajili ya Nane Nane, maana hapa mpaka zitoke ziive zina wiki 2 wiki 3. Kwa hiyo zitakuwa zishasogea sogea pale. Kwa hiyo naona fursa yetu sisi ndio hii hapa, kwa sababu hatuna sehemu ya kuuzia huko, maana tunahamishia mzigo.
Kwa mujibu wa mzunguko wa hali ya kifedha sokoni pamoja na sehemu tofauti tofauti za biashara, jambo hilo linachangia moja kwa moja katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Aidha, waliongeza kuwa wageni wanaotembelea eneo hilo kwa ajili ya sikukuu hiyo pia hutumia fursa ya kufanya manunuzi, hali inayoongeza mauzo kwa wafanyabiashara.
Maarufu kabisa hapa Majengo sokoni, ni mfanyabiashara mdogo, tunafanya biashara ndogo ndogo za bidhaa kama vitunguu mnavyoona, viazi, tangawizi, Tunachukua vitu vidogo vidogo kwa wakulima na sisi tunafanyaje? Tunauza. Sikukuu ya Nane Nane tumejiandaa nao vizuri kwa sababu wageni waga wanakuja Dodoma. Wageni wa ni wengi wanaokuja Dodoma na tunawapokea vizuri na tunawahudumia vizuri, na kwetu hiyo inakuwa ni kama fursa.
Kwa ujumla, wafanyabiashara hao wamesisitiza kuwa sikukuu ya wakulima Nane Nane si tukio tu la burudani, bali ni nyenzo muhimu ya maendeleo ya kiuchumi kwao. Wameshauri mamlaka zinazohusika kuendelea kuboresha mazingira ya soko na miundombinu ili kuwavutia zaidi wateja na wawekezaji. Pia wametoa wito kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kushiriki katika sikukuu hiyo, wakiamini kuwa kila mmoja atanufaika kiuchumi.
Kwa siku kwa wafanyabiashara wote, sio biashara tu, wasafirishaji, watu wa mahoteli, yani maeneo mbalimbali, inakuwepo ni fursa kwa watu wote. Kwa hiyo tunaipokea vizuri, wageni wanaotoka sehemu mbalimbali tunawakaribisha waje na huduma zinakuwepo ni nzuri. Kwa washauri wa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hawajaenda kwenye hao maonyesho ya Nane Nane, kwanza walitakuwa waende, kwa sababu kule tunaweza tukapata ujuzi zaidi. Unapopata ujuzi zaidi, na maana kwamba pia na biashara yako inazidi kuexpand, inazidi kukua. Umeshanielewa? Unakutana na watu tofauti tofauti, na siku zote biashara mtaji wako wewe ni kuzungumza na watu. Kama huwezi kuzungumza na watu, ina maana kwamba huwezi kukua kibiashara. Lazima uzungumze na watu, huyu atakupa hili, huyu atakupa hili. Kwa hiyo unaweza ukachukua mawili matatu pia akakusaidia biashara yako ikazidi kukua, ikazidi kupanda.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi. Naam, asante Godliness Gaspar kwa kutupitisha katika habari za biashara na uchumi. Mtazamaji wa Sky TV, katika ulimwengu wa habari, mapumziko mafupi ndiyo yanayofuata, na mara baada ya hapo tutajiunga na Pius Jayunga katika habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni Hamas yasema imejibu pendekezo la kusitisha mapigano.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa, naitwa Pius Jayunga. Ni mabadiliko yasiyotarajiwa ambapo Rais wa Rwanda Paul Kagame amemfuta kazi Waziri Mkuu Edouard Ngirente siku ya Jumatano. Ngirente alibadilishwa mara moja kwani Kagame alimteua naibu gavana wa Benki Kuu ya Rwanda Justin Nsengiyumva kuwa waziri mkuu mpya.
Katika taarifa iliyochapishwa kwenye jukwaa la mitandao ya kijamii X Jumatano, akijibu chapisho la awali la mawasiliano ya serikali ya Rwanda lililotangaza uteuzi wake, Nsengiyumva aliahidi kuitumikia Rwanda kwa unyenyekevu na kujitolea. Mtangulizi wake alikuwa madarakani tangu Julai 2017 na alikuwa waziri mkuu wa 11 wa nchi hiyo tangu uhuru wake. Hakuna sababu ya uteuzi mpya iliyotolewa na rais. Kulingana na katiba ya Rwanda, uteuzi wa waziri mkuu mpya unafanya iwezekane kuunda baraza jipya ndani ya siku 15. Kwingineko, Hamas imesema imejibu pendekezo la Israeli kuhusu kusitisha mapigano kwa siku 60 huko Gaza baada ya mazungumzo ya takribani wiki mbili nchini Qatar kushindwa kuleta makubaliano ya kusitisha vita. Kundi hilo la wanamgambo wa Kipalestina limesema limewasilisha majibu yake na ya makundi mengine ya Kipalestina kwa wasuluhishi ambayo yanajumuisha mapendekezo ya kurekebisha vipengele kadhaa hasa kuhusu uingizaji wa misaada, maeneo ambayo jeshi la Israeli linapaswa kuondoka, pamoja na kuhakikishiwa makubaliano ya kudumu ya kuvimaliza vita hivyo. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu imethibitisha kupokea majibu ya Hamas na kwamba wanaendelea kuyapitia. Wajumbe kutoka pande zote mbili wamekuwa wakifanya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja huko Doha kupitia wasuluhishi. Hata hivyo, mazungumzo yameendelea kwa zaidi ya wiki mbili bila mafanikio, huku kila upande ukilaumu mwingine kwa kushikilia misimamo mikali. Tuhitimishe habari za kimataifa na taarifa ifuatayo. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wameitaka China kusawazisha uhusiano wa kibiashara, wakisisitiza haja ya hatua madhubuti za kushughulikia pengo kubwa la kibiashara kati ya pande hizo mbili. Mkutano wa wakuu wa Umoja wa Ulaya na China uliofanyika Beijing, China, wakati dunia ikikabiliwa na misukosuko ya kifedha, vita ya Ukraine na Mashariki ya Kati, pamoja na tishio la ushuru wa forodha kutoka Marekani. Akizungumza katika mkutano huo wa Umoja wa Ulaya na China, Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema uhusiano kati yao ni muhimu na wenye athari kubwa duniani. Aidha, mwenyekiti wa Baraza la Ulaya Antonio Costa amehimiza Rais Xi Jinping wa China kutumia ushawishi wake kuhimiza Urusi kukomesha vita nchini Ukraine, wito ambao umekuwa ukitolewa mara kwa mara na viongozi wa Ulaya. Kwa upande wake, Rais Xi Jinping amewahimiza viongozi wa Ulaya kushirikiana kwa kina na China katika kutafuta uthabiti wa dunia. Mkutano huo ambao awali ulipangwa kuchukua siku mbili lakini ukapunguzwa hadi siku moja, unafanyika wakati dunia ikikabiliwa na misukosuko ya kifedha, vita vya Ukraine na Mashariki ya Kati, pamoja na tishio la ushuru wa forodha kutoka nchini Marekani. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Naam, asante Pius Jayunga kwa habari za kimataifa. Kumbuka unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka Sky TV. Mapumziko mafupi, na tutakaporejea moja kwa moja tutaungana naye Johannes Michael katika michezo na burudani. Kunani huko?
Sky TV.
Ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya heka heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 336199 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya heka heka, tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie. Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine ni Central Apartment.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Habari gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu kwenye michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Palamagamba Kabudi ameweza kuzungumza na waandishi wa habari kwa siku ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo ameweza kuzungumza kuhusiana na mgeni rasmi katika ufunguzi wa michuano ya CHAN, ambapo Agasti 2 timu ya taifa ya Tanzania itafungua dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso.
Aidha, Tanzania tumepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa mchezo wa ufunguzi wa mashindano haya ambapo timu yetu ya Taifa Stars, na ndio maana mnaona nimevaa jezi yao ya Taifa Stars, na naona baadhi yenu pia mmevaa jezi ya Taifa Stars. Timu ya Taifa Stars itacheza na timu ya taifa ya Burkina Faso, mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi tarehe 2 Agosti kuanzia saa 2 usiku katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na mgeni rasmi katika mchezo huo anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo nawahimiza na kuwahamasisha Watanzania wote tufurike siku ya tukio hilo kubwa. La kwanza ufunguzi wa mashindano ya CHAN, lakini baada ya hapo mechi ya ufunguzi ya timu yetu ikicheza na timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa kabla ya kumaliza taarifa yangu kwenu, naomba niutangazie umma wa Tanzania kuwa katika kuchagiza hamasa kwa timu yetu ya taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi ya donge nono la fedha za Kitanzania shilingi bilioni, sio milioni, bilioni, yani mabii, bilioni 1 kwa vijana wetu wa Taifa Stars iwapo watafanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano haya ya CHAN 2024. Mcheza kwao, mcheza kwao, na yeye ameamua kuwatuza wakifikia na naamini watafikia kutwaa kombe hili shilingi bilioni 1 kwa
Ndio itakuwa zawadi yao kwao.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na baada ya klabu ya Yanga kumtambulisha kocha wao Romain Folz raia wa Ufaransa, baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma waja na maoni kuhusiana na kocha huyo mwenye umri wa miaka 35.
Ni mgeni na kwa mashabiki wengi wa soka wa Tanzania bado hawajamfahamu. Kwa hiyo na ni kocha ambayo kwa umri ni kijana. Kwa maana hiyo bado Yanga wanabeti kwenye potential yake, lakini sio kwenye experience yake au vile anafahamika na mashabiki wa soka wa Tanzania. Kwa hiyo tunasubiri kitu kipya kama kijana kutokana na mabadiliko ya mpira.
Kwenye michezo, kocha mzuri anatufanyia mambo mazuri kama tulivyokuwa wazuri kutoka mwanzo. Hawezi kuwa tatizo kwa sababu yeye atakuja wachezaji watatakiwa kumsikiliza kocha. Yeye anachowafundisha ndicho watachokifuata. Mimi na imani wachezaji wetu watakuwa wanamsikiliza kocha wao na mambo tutaendelea kufurahia kama kawaida. Na ndio iliyowasababisha makocha na ni viongozi wa Yanga sasa waende wakamchukue huyo. Ina maana wana imani naye kwamba yule kocha mzuri. Kwa sababu kocha mzuri lazima apite kwenye vilabu vikubwa kama Yanga Afrika.
Yangu siwezi nikatoa sana kwa sababu huyo kocha mimi sijamfuatilia kwa undani zaidi. Hivi zako ulizozizungumza ni sawa kabisa, lakini sasa kila kilabu ina utamaduni wake na uchezaji wake. Anaweza akaja hapa akafanya vizuri zaidi au anaweza akaja hapa asifanye vizuri zaidi. Utamaduni kwa sababu gani? Kila kocha atakapokuwa anakuja kwenye taifa hilo na mbinu zake, unajikuta labda asilimia kubwa nchi zetu hizi wakati mwingine viongozi huwa wanawapangia wachezaji. Hicho ndio wao kinaponza sana. Labda kama watabadilika wamsikilize kocha, kama kocha yeye mwenyewe ndio wao wanapanga wachezaji, wanaweza wakaenda.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na waogeleaji wawili kuwakilisha Tanzania mashindano ya dunia mchezo wa kuogelea kwa vijana wa kiume yatakayofanyika nchini Singapore, ambapo afisa habari wa michezo BMT Charles Maguzu ameshukuru chama cha Swimming Tanzania kutoa fursa kwa vijana hao kuweza kwenda kuogelea.
Kuja kuwaaga vijana wetu ambao wanaenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kuogelea, mashindano ya dunia. Mashindano haya kama nilivyosema hapo awali yanakwenda kufanyika nchini Singapore. Ni mashindano makubwa, lakini kwa namna ya kipekee nishukuru sana Swimming Tanzania. Kila siku mmekuwa mkiitangaza Tanzania katika medali za kimataifa. Kila siku hongereni sana. Kazi ambayo mmeifanya ni nzuri, mmeandaa vijana katika kila umri, na ndio maana mashindano ya vijana wadogo mmo. Tukisema vijana, mashindano ya watu wazima mmo. Maana yake Tanzania kila siku tunasikika katika medali za kimataifa kwa kupitia mchezo wa swimming. Kazi mnayoifanya ni nzuri sana. Sina mashaka na wachezaji ambao wanaenda kutuwakilisha, Colin pamoja na mwenzake. Wana uzoefu mkubwa kwenye mashindano ya dunia, wameshashiriki huko nyuma sana na wanazidi kuongeza jitihada za kufikia malengo ya kuchukua medali kwa kadri walimu wao walivyowaandaa. Sisi tunawaomba waendelee kuwasikiliza walimu wao, washikilie kila kitu ambacho wanaelekezwa na walimu, ili watakapofika kwenye uwanja wa mapambano wafanye mashindano kwa ari na moyo wakiwa wanaamini kwamba watashinda.
Nami nawatakia mashindano mema ya kuogelea hapo nchini Singapore. Na moja kwa moja tunakuwa pipa hadi kimataifa ambapo klabu ya Al Sadd ya nchini Qatar imetangaza kumsajili mshambuliaji wa zamani wa Liverpool Roberto Firmino kwa mkataba wa miaka miwili utakaombakisha klabuni hapo mpaka mwaka 2027 akitokea ndani ya klabu ya Al Hilal ya nchini Saudi Arabia. Katika kipindi cha miaka miwili ya utumishi wake huko Al Hilal, Firmino alifunga mabao 21 na kutoa asisti 17 kwenye michezo 65 ambayo ameweza kucheza. Firmino mwenye umri wa miaka 33, raia wa Brazil, aliondoka Liverpool mnamo mwaka 2023 na kujiunga na klabu ya Al Hilal na kusaidia miamba hiyo ya Saudi Arabia kutwaa ligi ya mabingwa barani Asia.
Na moja kwa moja tunaenda kunako taarifa nyingine ambapo mshambuliaji wa timu ya Ufaransa na klabu ya Real Madrid ya Hispania Kylian Mbappe anadaiwa kuvaa jezi nambari 10 aliyokuwa anaitumia kiungo Luka Modric. Awali jezi hiyo namba 10 ambayo ilikuwa inavaliwa na Luka Modric aliyetimkia katika klabu ya AC Milan nchini Italia aliweza kupewa kijana Arda Güler ambaye kwa hivi sasa haimfai tena, na Kylian Mbappe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kupigiwa chapuo kuweza kuchukua jezi hiyo kutokana na kuweza kufunga mabao 33 katika ligi ya La Liga. Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Mariango Mugeta kwa ajili ya kuweza kuhitimisha kwa siku ya leo.
Habari za michezo na burudani.
Naam, tamati ya michezo na burudani katika ulimwengu wa habari, naye Johannes Michael tunamshukuru katika hilo. Na mtazamaji wa Sky TV, kwa sasa tuangalie kwenye sanduku kuna kitu gani?
Mtazamaji, kwenye sanduku leo na kurudisha mwaka 2011 ambako ni miaka 14 imepita toka nyani mmoja porini nchini Indonesia alivyozua gumzo duniani baada ya kuiba kamera mpiga picha na kujipiga selfie yenye tabasamu la ajabu. Mwaka 2011 katika msitu wa kijani kibichi nchini Indonesia kulitokea tukio lisilo la kawaida lililowashangaza watu duniani kote. Siku moja jua lilipokuwa likiwaka taratibu juu ya miti mirefu, mpiga picha maarufu kutoka nchini Uingereza aitwaye David Silata aliingia msituni akiwa na kamera yake ya bei ghali. Lengo lake lilikuwa ni moja tu, kupiga picha nzuri za wanyama wa porini kwa ajili ya kitabu chake. Baada ya kupiga picha kadhaa, David aliweka kamera yake kwenye tripod kando ya mti na akaenda mbali kidogo kuandaa mazingira mengine, lakini hakujua kuwa mgeni mdadisi alikuwa akimchungulia kwa macho makali toka juu ya mti. Nyani mdogo wa porini mwenye rangi nyeusi na uso wenye misuli ya kucheka aliteremka polepole. Alikaribia kamera kwa tahadhari, akaikagua kwa macho ya kushangaa na kisha akabonyeza kitufe cha kamera. Picha ya kwanza ikapigwa nyani huyo akicheka, na picha ya pili sasa akitabasamu kwa upana, na picha ya tatu kichwa kimeegemea upande mmoja kama mwanamtindo. David aliporudi alikuta nyani huyo bado anabofya kamera yake huku akitabasamu. Alibaki ameduaa, hakuamini macho yake, na picha zilipotoa kwenye kompyuta alichokiona kilikuwa cha kushangaza. Nyani huyo alikuwa amejipiga selfie na picha zilikuwa nzuri kweli kweli. Lakini tukio hilo halikuishia hapo tu, kesi iliibuka mahakamani. Je, picha ni mali ya David ama nyani mwenyewe? Baada ya mabishano ya muda mrefu, ilikubaliwa kwamba picha hizo zimo kwenye umma wa wazi, yani zinamilikiwa na kila mtu. Tokea siku hiyo, nyani huyu asiyejulikana jina lake aliheshimika kama nyani wa kwanza duniani kujipiga selfie, na historia ya wapiga picha ikabadilika milele. Katika sanduku, mimi ni Mindi Joseph, nafika tamati.
Naam, asante Mindi Joseph katika sanduku. Jiulize hapo nyumbani ulipo, una paka, una mbwa, umeacha simu yako, vipi akiitumia? Haya, kwa sasa ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka hali ya hewa nchini Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na viwango vya chini vya joto ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Kwa maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, viwango vya chini vya joto vinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 19 hadi 23.
Lakini kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 9 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, maeneo ya ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Rukwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Lakini pia kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo machache hususan yale ya pwani yetu ya kaskazini kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia kiwango cha chini cha joto kwa nyuzi joto 19. Kwa mkoa wa Dodoma kiwango cha chini ni nyuzi joto 14 hadi 15. Na mkoa wa Mwanza kiwango cha chini nyuzi joto 17. Mkoa wa Kilimanjaro kiwango cha chini ni kati ya nyuzi joto 15 hadi 16. Na mkoa wa Mbeya kiwango cha chini ni kati ya nyuzi joto 9 hadi 11. Na mkoa wa Morogoro kiwango cha chini nyuzi joto 15 hadi 16. Na mkoa wa Arusha kiwango cha chini nyuzi joto 13 hadi 14. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA ndio unatupeleka ukingoni mwa ulimwengu wa habari. Tufuatilie katika mitandao yetu kupitia YouTube, Instagram pamoja na Facebook, andika Sky International TV. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya ulimwengu wa habari, mimi ni Mariango Mugeta. Endelea kutazama Sky TV.